Leo sina maneno mengi, nimesikiza hotuba ya kila mmoja aliyesimama hapa, ameongelea madini, faida zake na umuhimu wa soko letu la madini. Lakini katibu wetu wa private sector naye kumbe alikuwa anajibu swali ambalo watu wengi walivyoona clip ya jana ya rasi ikizunguka juu ya ufunguzi wa duka la madini, sasa wanauliza Dar es Salaam madini yanachimbwa wapi? Wengine wakaanza kukimbilia kwenye kokoto, wengine wanakimbilia kwenye mchanga. Lakini tunaweza na sisi kama mkoa kuna aina fulani ya madini ambayo tunayo, sio kwa level zile za ndugu zetu wa mikoa ya Mbeya, Geita, Shinyanga, Mwanza na sehemu zingine, lakini kwa aina fulani tunayo madini. Sisi tuliamua kufanya shughuli hii au kuzindua duka kwa sababu nyingi, lakini ya kwanza ni kwamba Dar es Salaam ndio kitovu cha uchumi wa nchi yetu, na ukitafuta wanunuzi wa madini wa Tanzania utawakuta wengi wanaishi Dar es Salaam. Ukitafuta wachimbaji wakubwa wa madini utawakuta wengi wanaishi Dar es Salaam. Lakini pia ukiwatafuta wafanyabiashara wakubwa wa madini wengi wanaishi Dar es Salaam. Na hata kama ukimkuta mtu ana nyumba Arusha wapi, lakini Dar es Salaam haachi kuja. Ni kama vile wabunge wana majimbo yao kule, lakini ni wakazi wangu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa piga huwa garagaza ni mtakuja tu. Na palipo na uchumi kwa kweli panajitangaza penyewe. Lakini sababu nyingine ni kwamba sisi ndio lango kubwa la wageni kuingia na kutoka. Maana yake kama ni matangazo ya madini, sisi na sisi ni sehemu ya wapiga debe wakubwa kwamba Tanzania ni nchi ya madini. Ndivyo kama ilivyo kwenye upande wa utalii. Hatuna wanyama hapa, lakini wageni wanakuja na wanapita wakienda kwenye mbuga zetu zilizoko kwenye mikoa tofauti ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunaona ni vyema tufanye jambo hili na likaunganishwa au likachochewa zaidi na maandalizi ya mkutano wetu wa SADC ambao tunategemea kuwa na marais sio chini ya 16, ambao nao mkutano huo utafanyika ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, na mkoa huo utakuja na watu mbalimbali ambao hawapungui 1000. Tukasema ni vyema tukatumia fursa hii kuandaa biashara yetu au duka letu au one stop center ya madini, ili wageni wote wanaokuja basi wapate fursa nzuri ya kununua madini na kuwa na uhakika wa madini yenyewe. Sababu zingine ziko nyingi tu, lakini nyingine ambayo ni kubwa kuliko, mji huu ndio unaongoza kwa utapeli. Na kama mji huu unaongoza kwa utapeli, maana yake kuna watu wengi sana waliotapeliwa na kupewa madini feki na hatimaye wakaondoka na image mbaya ya taifa letu, wakati sisi ni matajiri wa madini. Namna nyingine ya kukomesha matapeli hawa ni kuhakikisha kwamba tunalo soko linalojulikana, soko ambalo linatumika kama one stop center. Maana yake utakutana na TRA, utakutana na nyaraka zote, utakutana na watu wa madini, soko litakalomfanya Mtanzania na mgeni anunue na atoke kifua mbele ya kwamba nimenunua madini halisi, na hata akipata tatizo ana sehemu ya kurudi, badala ya kipindi cha nyuma watu wanakutana kwenye mahoteli wanauziana madini na mwisho wa siku wanaingia kwenye changamoto ya kupoteza fedha zao. Mtakumbuka kipindi cha nyuma hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii ilizunguka moja ya clip ya eneo fulani watu wakilalamika kwenye nchi moja kwamba wametapeliwa. Sasa utapeli wa namna hiyo sisi hatutaki utokee, na ndio maana kwenye eneo letu pia tunahakikisha kwamba hata mabadiliko ya fedha yanafanyika ili kusiwepo pia na kuwa na noti bandia za kigeni au za ndani ya nchi yetu na kuleta athari kubwa katika uchumi wetu hususan wa madini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, Hotel Management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.